Oh yeah. E bwana, karibu kwenye hili bonge la dubwana. Mzigo wetu unaanza hapa. Kuna watoto wawili wanagombana. Kuna mtoto mdogo anaitwa Fiola, mtoto wa tajiri, na huyu mtoto mwingine mrefu anaitwa Eli, ni mtoto wa mlinzi. Mlinzi amefika na muomba msamaha huyu mtoto mdogo. Mtoto mdogo akamwambia, wewe sikiliza mzee, haina haja ya kuniomba msamaha. Muda huo huo katoto kanamwambia, mzee, utamwomba lini mtoto mdogo ule msamaha? Mimi sikubali kabisa mzee. Mzee akasema, ah, wewe hujui tu. Tamu hizo hizo anaitwa huyu mlinzi ananaswa kibao na tajiri. Huyu tajiri anaitwa Violet. Violet anamwambia, he, nini kilichokusababisha mpige mtoto wangu? Mzee akajitetea pale nini kwamba mimi sio mimi, nilikuwa na achanisha ugomvi. Time hizo hizo basi huyu mtoto Eli akawa ameshuhudia tukio nzima. Anakuja kukaa na mzee wake hapa na anamwambia, mzee, vipi inakuwaje unadhalilishwa hivyo? Kwa nini usitafute kazi nyingine? Na kazi ziko nyingi hapa Nigeria. Sasa nini kinachokusababisha ukomae hapa hapa? Mzee akasema kwamba unatambua kabisa mtoto wangu, wewe nimekutoa kijijini kwa bibi yako uje kuishi na mimi hapa na siwezi kukulipia ada nikifukuzwa hii kazi. Kwa hiyo mtoto akamwelewa mzee. Okay, sawa. Tunaletwa siku nyingine tena hii hapa. Tunakutana na mzee ameitwa na tajiri. Tajiri akawa anamuuliza huyu mtoto, wewe mtoto, wewe unaitwa nani ambaye unasubutu kumpiga mtoto wangu? Hakikisha mtoto wangu anapokuja kutoka shuleni umuombe msamaha, la sivyo wewe na mzee wako nitawatimua hapa. Kisha katoto ka watu akasema sawa tajiri. Mzee akawa anasindikiza tu kwa nyuma. Time hizi zikatoto kamerudi akasema, he, unajua mimi ndo mtoto wa tajiri hapa. Nani anakuambia ucheze pool table? Ah, we mtoto vipi? Basi akawa analeta nongo hapa Eli. Lakini aka Fiola akamwambia, utanitambua tu kama mimi ndo mtoto wa tajiri. Basi mwisho wa siku Kafiola akasema, hujaniomba msamaha, nitamwambia mama tu. Time hizi bi mkubwa amerudi kutoka weki, basi anakauliza, he, nini? Mama, mimi nashangaa tu hajaniomba msamaha na ameniita mimi mfanyakazi wake. Mama akasema, ah, amekuita mfanyakazi, sasa ngoja tutaona. Ngoja nikawafukuze. Basi bi mkubwa anasimama anataka kuondoka, katoto Kafiola akasema, lakini mama, mimi na njia nyingine ya kuwapa adabu. Mama akakaa chini akasikilize Kafiola kanataka nini. Kafiola akamwambia, mama, mimi nataka wewe mfanyakazi wangu. Basi time hizi mzee anamwambia huyu mtoto kwamba sasa sikiliza, wewe utakuwa mfanyakazi wa Fiola. Baba, mimi haiwezekani nikawa mimi mfanyakazi kivipi? Mama, baba, mimi sitaki. Baba akamwambia, utake usitake tu, wewe utakuwa mfanyakazi wa mle ndani. Basi siku ya leo bi mkubwa anakuja kumuita huyu mtoto na anampa maelekezo kwamba wewe utakuwa mfanyakazi wa mtoto wangu. Kisha Kafiola akasema, umesikia mama alichoniambia? Amekwambia wewe utakuwa mfanyakazi wangu. Ndio, ndio. Basi hapa mama akasema hakikisha kesho unaanza kazi. Basi leo mdada wa watu yuko njiani, mara Kafiola kakatoka kwenye dirisha la gari kakamwagia maji. Da, aisee mzee alo ilimuuma mtoto wake yule anataka kushuka. Kafiola akamwambia, wewe unataka kushuka, endesha gari tuondoke. Haina haja ya kushuka kumwangalia huyo mtoto. Basi huwezi amini. Hapa Eli akashangaa dinga anawasha ndinga na anasepa. Aisee, roho ilimuuma. We mzee, mzee msubiri basi. Mtoto akabaki analia tu. Alitembea umbali mrefu anarudi kutoka shuleni, anafika hapa na mlaumu mzee wake. Mzee, lakini kwa nini uliniacha mimi pale barabarani na huyu mtoto mwangalia amekosa kabisa nidhamu? Mzee akamwambia, hebu sikiliza, inatakiwa tufanye kila kitu ambacho kimetuleta hapa, la sivyo tutaipoteza kazi. Time hizo simu inaita. Nani anapiga simu? Ni Fiola. Hey, we Mr. Kipala, huyu mtoto wako yuko wapi? Mwambie aje mara moja huku kunihudumia. Basi mzee anakata simu na anamwambia, hebu nenda kamhudumie. Basi Eli akamwambia, usijali dingi, haina shida, ngoja nikapige weki. Time hizi basi amemletea juisi hapa Fiola. Fiola akamwambia, mimi sitaki juisi hiyo, nataka juisi ya matunda mengine. Nataka juisi ya maparachichi. Unahitaji juisi hiyo? Vipi unamsimamia nani? Nimekwambia leta juisi nyingine. Time hizi hapa basi ameleta tena juisi. Unataka juisi? Umesema juisi hii hapa, hii hapa. Mimi sitaki hiyo, nataka machungwa. Jamani, machungwa sasa hivi mbona hayapo sokoni? Hata kama hayapo, nenda hata ya kutengeneza, ya kudownload, mimi nataka juisi tu. Basi aka Fiola akawa kanamkatisha tamaa dada wa watu. Basi bidada unaambiwa alipiga kazi siku ya leo vibaya mno mpaka mida night na tuleta hapa. Basi amemaliza kutandika nini na anamwaga hapo. Anamwambia mimi nataka nikapumzike kwa ajili ya kesho shuleni. Kakasimama kakamwambia, unataka ukapumzike? Bidada anataka kuondoka. Wewe sikiliza. Hauna muda wa kupumzika wewe. Wewe ni kijakazi changu. Kivipi? Kivipi? Sasa ngoja nikwambie. Basi kakasimama Kafiola kakatoa mashuka yote, blanketi. Lakini Fiola, mimi nimemaliza kutandika, kwa nini unanifanyia hivi? Sio vizuri hivyo. Ah, sio vizuri, ngoja nikuoneshe. Wewe vipi? Wewe sio mfanyakazi wangu. Basi kakatoa toa vitu hapo, kakaribu ovyo ovyo. Basi leo akapiga kazi vibaya mno. Kachoka ile mbaya, na anakuja kumsimulia mzee wake, mzee, nimepiga kazi toka asubuhi mpaka usiku na sijapumzika kabisa. Mzee akamsikitikia tu na akampa pole mtoto wake ili aendelee. Tunatupwa leo sasa, bidada inatakiwa aende shuleni, lakini akatoto akamwambia inatakiwa wewe ukae huku unifanyie usafi kila kitu sawa, lakini wewe mtoto, mimi nataka niende shuleni.
Wewe nimekwambia mimi sio mtoto, niite ma. Eti aka katoto kawe kanaitwa ma. Aisee, huku Nigeria ukisema ma ina maana umemheshimu mtu, yani kama mama yako hivi. Basi akamwambia siku nyingine ukiniita jina langu Fiola na kufukuza kazi. Lakini basi naomba nisamee tu, mimi ndo mwenye makosa. Wewe ndo mwenye makosa. Na leo hakuna kwenda huko shuleni kwenu. Shule yenyewe ya vidumu hiyo. Shule gani hiyo yani? Hamna hata magari ya njano. Oya, mimi napelekwa na gari. Sasa ole wako nikute nguo hujafua hizo. Mzigo mrefu kakamwachia na busu nono. Tunaletwa huku mtaani, tunakutana na kibaka mmoja hivi kalikuta gari, kainama chini, sijui anataka afanye nini. Lakini kwa mbali kidogo kuna huu mwamba. Huu mwamba ndo tunamjua jina, anaitwa Adamu. Adamu akashuhudia tukio nzima. Sasa Adamu wakati anataka kurudi, sasa mwenye gari akawa amemaliza hapa kutoa maelekezo, anaenda zake kwenye ndinga bwana. Time hizo hizo Adamu ikabidi Oya, Adamu akamwambia, lakini samahani tajiri, kuna mtu alikuwa ameinama huko chini, huenda akakoroga gari lako na akafanya matukio kakimbia. Basi mzee akamuelewa hapa mshikaji na akamshukuru sana. Akamwambia asante sana kiongozi. Kwa nini amefanya yote hayo? Adamu akasema mimi sijui, mimi naitwa Adamu. Basi wakasalimiana pale na kisha kaondoka. Mshikaji anainama chini anagundua kwamba breki zimekatwa. Sasa ni adui yake ambaye alimtuma huyu kibaka aje aharibu hapa ili jamaa apoteze maisha. Jamaa ikabidi anyenyue simu ampigie mtu wa gereji aje kurekebisha ili gari. Aisee, njoo mara moja, akamtumia location, hakikisha unakuja hapa. Tunaletwa huku nyumbani, sijui mshikaji amefanya kosa gani, anakuja kunaswa hapo. Mama piga huyo. Mama akamwambia sasa sikiliza, kuanzia leo mimi nawafukuzeni hapa. Hamna haja tena ya kukaa hapa. Sijui kwa nini mnanifanyia mimi hivi. Mtoto wangu mmemharibu, mtoto wangu mmempiga. Basi mshikaji anapiga goti hapo, samahani lakini mimi sikujua lolote. Anakuja huyu mtoto naye pia anapiga goti. Mama, haina haja ya kujieleza sana, hawa waondoke hapa. Sasa mshikaji pamoja na mtoto wake leo wanatimuliwa hapa. Yaani wamekosa makazi, wanaenda kulala huko nje nje kabisa. Mbu zinang'ata ni aje aisee. Basi mzee hana kwa kuelekea, inabidi aanze kuingia tu mtaani kutakapopambazuka asubuhi mapema. Oya, noma sana, unaambiwa watoto wa matajiri wananongwa. Sio kila mfanyakazi anafukuzwa kwa sababu ana makosa. Watoto wa matajiri ni wananongwa ise. Basi tunaletwa asubuhi mapema hii, kuna ndinga moja kama imepita hapa, alikuwa ni yule mchizi. Sasa mchizi akamwambia, oya vipi mshikaji wangu, unanikumbuka? Ulinisaidia maisha yangu, yani uliweza kuokoa siku ile, yani bila wewe nahisi leo ningekuwa ni marehemu aise. Sasa sikiliza, hapo unaenda wapi? Mshikaji akajieleza kwamba yeye amefukuzwa na hana kwa kwenda. Basi huyu jamaa ikabidi tu amchukue, akamwambia twende ukaishi nyumbani kwangu wakati unatafuta life. Basi mshikaji amefika hapa akawa anampongeza sana huyu tajiri, anamshukuru sana wewe tajiri, nashukuru. Tajiri akamwambia kwamba haina haja ya kunishukuru, si unajua tena wewe ulinisaidia maisha yangu. Basi hapa huyu bidada Eli akawa na fly tu maongezi ya tajiri, na tajiri akamwambia utakaa hapa na itakapofika kesho asubuhi tutazungumza mengi sana. Tunaletwa huku nyumbani. He, sasa huwezi amini, kumbe huyu bidada aisee aliweza kukoroga huko ofisini, na Fiola anamwambia mama, siku ya tatu leo hujaenda ofisini, kwa nini? Mama akamwambia mwanangu, huko ofisini kuna majanga yamejitokeza. Si unajua watoto hawajuagi tu, yani wao wanakula mali tu za baba zao mama zao. Leo asubuhi mapema basi bidada anapokea simu kwamba ameachishwa kazi. Oya, alipigaje kelele hapa? Huwezi kuamini mzee baba. Alipiga kelele asiamini. Kivipi mimi nimeachishwa kazi na mimi nilikuwa ni mtendaji kazi? Sasa huyu dada alikuwa anafilisi kampuni aisee, huwezi amini. Pesa nazitumia anavyotaka, maana ndo alikuwa keshia. Tunatupwa leo asubuhi mapema, mali zimeanza kuchukuliwa. Gari limekuja kuchukuliwa. Akatoto haiwezekani nyie. Leteni gari la mama yangu. Mama vipi na wewe unaacha gari linaenda? Mama sema kitu basi. Oya, bonge la ndinga, ndinga ndio inasepa hivyo mzee baba, hawezi kuamini. Tunaletwa mpaka usiku hapa, katoto kanaanza kumlaumu mama. Mama vipi? Ndinga imeondoka, alafu nasema eti nyumba sio ya kwetu tena, kivipi? Mama mimi nimechoka haya maisha. Basi tunaambiwa kwamba mama amekaa tu kwa sababu anajua makosa yake. Haka katoto akajui chochote kile, maskini ya Mungu. Akamwambia mama, mimi haiwezekani, kwa hiyo nataka na mimi nikae kama wewe. Haya, nimenuna sasa, haya tunune tuone itakuwaje. Tunaletwa baada ya miezi kadhaa hivi sasa. Huu mshikaji ni kwamba alipata dili nono na huu mshikaji hapa. Basi Adamu leo anaambiwa kwamba oya, kuna mfanyakazi mwenzetu tumeweza kumtimua, kwa hiyo hii nyumba naenda kukukabidhi wewe. Kwa hiyo siku ya kesho mapema kabisa nitaenda kukabidhi hiyo nyumba, na sasa hivi wewe tumekukabidhi baadhi ya mali. Tunaletwa huku nyumbani. Basi mama akawa anamwambia sikiliza, sisi tutaishi kwenye haka kamnyamkela, yani haka kapango ka huyu mlinzi. Mama, itawezekanaje tunatoka kwenye jumba kubwa tunakuja kuishi kwenye kanyumba ka mlinzi haka? Vipi na sisi tumekuwa walinzi au tunaigiza? Mama akamwambia mwanangu, hatuigizi, mimi nimefukuzwa kwenye kampuni. Sawa, umefukuzwa, kwa hiyo inakuwaje?
Mama akamwambia ndio hivyo, tutaishi kwenye haka kanyumba. Time hizi hapa sasa, huku nje kuna gari la tajiri mwenye makampuni, mwenye haya manyumba. Basi kumbe yule mshikaji aliyemsaidia siku ya Adamu kumbe ndio mwenye makampuni basi, na hata hii nyumba ambayo ilikuwa nyumba ya bosi wake ni nyumba yake. Na akamwambia sikiliza Adamu, umeona hiyo nyumba? Hiyo nyumba ndio ya kwako. Adamu akawa anashangaa, kivipi? Mbona nyumba ya mwanamke huyu anaitwa Violet? Akamwambia huyo Violet ni mfanyakazi wangu, ametukosea kwenye kampuni na tulimpa tu hii kampuni. Basi ikabidi mchizi aende kumwambia oya, vipi? Lakini huyu dada akamwambia oya, sikiliza, sitaki wafanyakazi hapa, sawa? Ondoka kwenye nyumba yangu. Mshikaji naye akamwambia hii ni nyumba yangu. Dada akacheka akamwambia hivi wewe Adamu na kichaa au vipi? Wewe ulikuwa mlinzi wangu. Sikiliza, hii nyumba ni nyumba yangu, hebu ondoka hapa. Kaifunga mlango kwa hasira. Time hizo anaondoka tu hapa, simu ikaita. Oya, alikuwa anapiga ni tajiri. Basi akaipokea, tajiri vipi? Basi tajiri akamwambia sikiliza, hiyo nyumba kuanzia leo sio nyumba yako. Kwa hiyo nyumba ya nani? Adamu. Da, bidada ikabidi ashangae. Kwa hiyo hii nyumba ni ya Adamu. Da, kumbe kweli bwana, yule Adamu ndio mwenye nyumba. Bidada akapata ukweli. Basi tunaletwa mpaka asubuhi mapema, mshikaji amekuja na mtoto wake. Basi hapa Eli akawa anafurahia maisha hapa, akasema baba, kwa hiyo hii nyumba ni nyumba yetu. Aisee, Mungu ni mkubwa. Na vipi kuhusu hawa ambao walikuwa wanatunyanyasa mwanzoni, na kuaje mzee? Mzee akasema ndio hivyo, walikuwa wafanyakazi kwenye kampuni la yule jamaa aliyetusaidia. Kwa hiyo sasa huyo jamaa imenibidi anikabidhishe hii nyumba. Eli akashangaa. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa wenye nyumba. Time hizo mlango unagongwa. Nani anagonga mlango huyu sasa hivi tumekuja kuenjoy kwenye hii nyumba? Cha kushangaza ni yule Violet. Basi Violet anakuja kinyonge hapa. Akagundua kwamba kumbe hii nyumba ni ya huyu mshikaji sasa hivi, sio ya kwake tena. Basi ikabidi mzee amwambie Eli awapishe. Samani lakini kwa usumbufu, naomba nikae siku kadhaa wakati natafuta sehemu ya kuishi. Mzee akamwambia sawa, basi utaenda kukaa pale pale kwa mlinzi, sawa. Basi tunaambiwa kwamba tu hii nafasi aliyopewa huyu dada ni nafasi kubwa hapa mjini, alikuwa hana hata ndugu aisee. Basi mzee akamwambia hakikisha unatii sheria zote za kwenye huu mjengo, sawa. Oya, bidada akashukuru akasema nashukuru sana, yani nashukuru sana. Basi mshikaji alikuwa na roho mbaya kuwafukuza, ikabidi tu aondoke. Sasa katoto hakajui kama huyu ndo mtoto tena wa bosi. Akamwambia wewe sikiliza, unashika pool table kivipi? Hii pool table nikwambiaga acha kucheza. Basi unaambiwa Eli akawa yuko busy tu. Oya, akanaswa kwanza, akamwambia wewe sikiliza, nitakupiga ise. Hivi unafikiri ni nyumba ya babako hii tena? Hii nyumba ni ya kwetu. Basi akatoto kanakuja kumshtaki huku kwa mama. Mama akasema hata umshtaki vipi? Hapana mama, mimi haiwezekani nyanyasa, ananyanyasa vipi? Hii nyumba ni nyumba yetu. Afu sisi eti tunakaa huko, wao wanakaa kwenye ule mjengo. Kivipi mama? Mama akasema wewe sikiliza, yani ambacho ukijui mtoto wangu ni kwamba wale ndio matajiri wetu mama. Kwa hiyo sisi tumekuwa ndio wafanyakazi au? Mama akacheka tu akasema ndio hivyo, inawezekana tukawa wafanyakazi kwa sababu mpaka sasa hatujui kwa kuishi. Basi tunaletwa leo hii hapa. Akatoto akakaa kweli kafanya kazi. Oya, akakaa kana deki hapa. Time hizo hizo bidada akawa anakuja hapa, akamwambia Fiola, unafanya nini hapa? Fiola akasema wewe nina deki hapa. Ah, una deki eh? Sasa sikiliza, kaniletee juisi. Lakini juisi mbona kama juisi hatujatengeneza, nenda katengeneze. Akakatuma akaenda kutengeneza hapo, kameleta juisi. Haya, wewe mbona umekaa hapa? Chukua juisi yako hii hapa. Juisi hii hapa. Basi bidada akachukua ile juisi akacheka kwanza, akasema hebu sikiza, ngoja nikufundishe. Haya, usiseme chukua juisi hii hapa, sema tajiri, hebu shika hii juisi nimekuletea. Sio unaongea ongea tu papa hapa, unaongea ndo nini? Sasa nisikilize. Inaonekana unajua sana nidhamu eh? Sasa ngoja nikufundishe nidhamu. Haya ma, juisi yako hii hapa. Basi bidada akasema sawa, akaichukua ile juisi akamwaga kila sehemu ambapo amesafisha. Akamwambia nikute pameng'aa hapo, ole wako nirudi nikute pako chakali chakali. Basi akatoto akaendelea kufanya usafi hapa. Lakini nini hiki mimi jamani, kakapiga kazi siku hiyo. Mida usiku huwezi amini, akakasimamisha hapa akasema soma vitabu, soma hadithi, sawa? Soma kwa nguvu. Asama. Haya juisi hii hapa. Basi unaambiwa kanamnywesha juisi. Mara anakohoa kenyewe kanaendelea kusoma. Ah, hapo zamani za kale palikuwepo sungura na fisi. We mshenzi nini? Wewe nimeninywesha juisi hapa mimi nakohoa. Hebu kaa kimya. Sawa. Kaa kimya, ondoka kwanza hapa. Akafukuzwa hapo. Upande wa mama, mama sasa hivi ndo anatinga zile mavazi ya mlinzi aisee. Mavazi ya mlinzi aliyokuwa anatinga babake na huyu mtoto. Akamwambia we mama, hiki chakula gani? Chakula chenyewe hakijaiva. Hivi unataka nini sasa? Hebu kanipikie chakula kingine, hiki chakula siwezi kula. Chakula gani hiki? Basi manyanyaso akawa amezidi hapa ni kwa upande wao. Basi mlinzi akaja kuzungumza na mzee hapa ambaye ndo tajiri. Akamwambia tajiri, samani, naomba nikusaidie kupika. Tajiri akamwambia hamna, nitajipikia mwenyewe. Tunaletwa time hizi hapa, akawa anafanya usafi. Samani bosi, nilikuwa na shida Na wewe? Naweza nikazungumza na wewe? Mshikaji akasema zungumza tu. Ehe, nini ambacho ulikuwa unataka kuzungumza? Ah, nilikuwa nataka unisaidie kitu fulani. Sijui alimuomba nini. Tunaletwa leo hii hapa. Sasa huku njiani huwezi amini. Huyu mzee alikuwa hana nongwa, akawa amemsaidia. Katoto kanakuja kumueleza kusema, aisee tumepewa lift leo na babake na Eli. Adamu huyu huyu ndio Adamu amenipa lift. Basi leo huwezi amini. Manyanyaso akawa anaendelea ndani. Wewe vipi? Nani alikwambia uende shuleni leo wakati kunifulia nguo? Umesahau ulichokuwa unanifanyia? Hapana, nakumbuka lakini nikufulie sasa hivi, fua sasa hivi usiku. Yaani fua nguo zangu zote. Basi manyanyaso akawa ameendelea kwa haka katoto aisee. Tunaletwa leo hii hapa, mama akawa analalamikiwa hapa. Vipi? Unashindwa kufanya usafi kote huku, angalia matakataka. Hivi wewe vipi? Kwa nyuma mzee wake akawa anasikiliza. Sasa kumbuka mzee hana roho ngumu, mzee ni ana roho nzuri tu. Akatoto kanalipiza kisasi vibaya mno. Mara akaitwa Eli. Mzee vipi mzee tena eh? Nilikuwa najaribu kumwambia afanye usafi huyu mlinzi wetu. Mzee akamwambia hebu njoo nifuate nifuate. Basi akavutiwa mpaka ndani huko, lakini kitendo kilimuuzi sana. Mzee akamwambia sikiliza, wafuate waombe msamaha kwa kila kitu ambacho kuna wafanyia. Basi ikabidi amfuate hapa, mama ye samani, naomba unisamee kwa yote ambayo nilikuwa nakutendea hapa. Nimekukosea. Mama akasema sawa, na mimi nimekusamee. Mzee akasema hayo ndo mambo sawa, mimi nataka humu ndani tuishi kwa amani. Siku ya leo huwezi amini. Sasa asubuhi mapema hii mama anamuuliza, wewe mtoto nini kimekukuta kwa shuleni? Akasema hamna, lakini huyu dada ndo amenisaidia, kuna mtu alitaka anipige. Basi mama akagundua kwamba hawa wana roho nzuri aisee. Basi huwezi amini aisee, mambo mabaya ambayo unamfanyia mwenzako kwa sasa huenda mbeleni atakufanyia. Asubuhi mapema hii wanaongozana kwenda shuleni kwa pamoja na sasa wanakuwa marafiki. Basi Eli anampatia chocolate hapa, anaichukua hiyo chocolate na anamshukuru, anamwambia asante sana rafiki yangu, naomba unisamee, nisamee na mimi pia. Wanaombana msamaha na kila mmoja anakuwa rafiki wa mwenzake. Basi kuanzia leo wanafunga urafiki mzee baba, shuleni pamoja, nyumbani pamoja, kama kawaida. Wanaogombana siku zote hupatana isee. Hii mzigo ni noma mzee, niandikie comment hapo, unatazama mzigo huu ukiwa wapi? Tukutane kwenye comment hapo. Okay, mida ya leo mama anashangaa wawili ambao walikuwa hawapatani leo wako pamoja, wamepatana. Wanamwambia mama, mbona unashtuka? Mama akasema ni nyie wawili? Ndio ni sisi. Basi watoto wakaendelea kucheka hapo, kucheza. Jamani, mama alikuwa hajui kasi tunapendana. Ndio hivyo. Haya, asubuhi mapema hii hapa basi mzee anajiandaa kuelekea kazini. Baba vipi, mbona unajiandaa alafu uko busy? Basi siku zikawa zinazidi kwenda, ni mambo akawa hivyo. Basi leo mzee akawa amekaa anaongea na huyu dada, na hapa mzee akamwambia sikiliza, hizo nguo sitaki tena uvae kuanzia leo, wewe sio mlinzi, endelea tu na maisha yako, tafuta life yako. Mama akasema nimefanya jitihada kwenda kwa makampuni kuomba kazi na nikipata mimi nitaondoka kwako. Mzee akasema hata usipoondoka ukikaa hapa hapa itakuwa poa tu. Huyu mzee ni design fulani hivi, ameanza kumuelewa huyu bidada. Unaambiwa siku zote mtu naye mdharau haujui siku yake ya kesho. Kwa hiyo tuache dharau wazee, au sio? Basi hapa bi mkubwa akamwambia sawa, mimi nikipata tu kazi nitahakikisha naondoka hapa. Lakini Adam akamwambia utaendelea kukaa hapa hapa, haina noma ise. Mama akamwomba msamaha pale kwa yote ambayo alikuwa akimfanyia hapo zamani. Mzee akamwambia mimi pia nimekusamehe, kwa hiyo wewe usijali wala nini. Basi mama akawa anaondoka zake hapo. Siku ikawa imepita hivyo, wote wameombana msamaha. Oya, tunaletwa leo, wanasoma pamoja kama kawaida, asubuhi pamoja, wanaamka, wanacheza. Haya ndio maisha ambayo kwa sasa wanayaishi hapa. Oya, noma sana. Siku nazo zikawa zinaenda, hawa wawili wakawa wapenzi, yani baba mtu pamoja na huu bidada Violet. Violet kwa sasa amepata kazi na hawa watoto wanafurahia sana maisha kama haya. Yani mama alikuwa single, mzee alikuwa single, kwa sasa sio single tena, wanakubaliana. Oya, miaka na yenyewe ikawa inapita, hawa wakawa wapenzi na leo wanapanga plani ya kwenda kufunga harusi huko Nigeria. Oya, hii nimepewa mwaliko aisee. DJ Panado aisee, nimekosa nauli tu kama 1500 kufika Nigeria. Nitumie kupitia namba hii hapa 0754211152 ili nikawakilishe vyema huko ambako nimealikwa na mshikaji Adamu hapa. Huyu mshikaji ni mshikaji wangu kishenzi, yani wazee. Oya, umejifunza nini huu mzigo hapa? Hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Tukutane next review. Oya, watoto na wenyewe wamefurahi kishenzi baada ya kusikia hawa wanafunga ndoa. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa mzigo huu hapa. Tukutane next recap. Cha bye bye. Nikwambie tu heri ya mwaka mpya. Asante sana kwa kusubscribe. Niwaambie tu kuna kitu kizuri nitawaletea next time. Bye.